Loida mbele yetu amekuja kumshukuru Mungu, anasema alikuwa na kansa ya shingo ya uzazi, lakini baada ya maombi alivyoenda kupima tarehe 9 amekuta ni mzima mzima kabisa.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau kwa yote kwa
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja mahali hapa nikiwa nimechoka kila mahali. Mungu amenitendea. Nilipima mwaka jana nikaambiwa na saratani ya shingo ya kizazi. Tarehe 9 nimeenda kupima tena nikaambiwa sina, na kadi hapa.
Hii ni nini?
Hii ni kadi.
Hii ni nini?
Kadi
Ambayo ulikuwa nayo.
Nilikuwa sina, nikaambiwa, nilipopima nikaambiwa sina. Nikaambiwa sina. Pia nilikuwa na changamoto, mwanangu aliacha shule mwaka mzima, nilikuwa naye tu hapo nyumbani. Hiyo hiyo tarehe 9 niliporudi nimekuta mwanangu kanijazia gesi, akaniambia mama, mimi narudi shule, nimepata mfadhili kutoka Marekani.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Haleluya.
Ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambia Mungu atafanya yale ambayo wanadamu ambayo hawezi kufanya. Na sio tu mwanao kufanikiwa, Mungu atakuinua kwa viwango vya ajabu, kuishi maisha ya heshima.
Amen.
Mungu hajakuponya pasipokuwa na sababu.
Yes.
Mungu amekuponya ili maadui zako waibike.
Amen.
Naachilia nguvu juu yako na kibali juu yako. Bwana akuneemeshe na Mungu akufanikishe.
Amen.
Katika jina la Yesu. Wala ugonjwa wala udhaifu usionekane kwako tena katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Amen. Barikiwa mwanangu.